Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Hananja. Leo yuko hapa EAGT Karakata kwa Mchungaji Daniel Ngusa na atazungumza na wewe kijana. Mchungaji, vijana kwa sasa wanajiingiza katika makundi ya dawa za kulevya, pengine bangi, na wewe umekuwa mlezi wao muda mrefu tangu ukiwa na ile Amkudaku. Unawaambia nini?
Ndugu mtangazaji, unaikumbuka Amkudaku?
Naikumbuka.
Ile amua kuacha dawa za kulevya. Nikafanya matamasha makubwa Diamond Jubilee ya watumia dawa za kulevya Bagamoyo kule Mangesani, nikawafundisha kwaya, kwa Mungu yote yanawezekana. Nikaenda Morogoro Manzese nikawafundisha kwaya pale Boma Ilala akina Mudbise na Kigogo nikawapandisha Diamond Jubilee Amkudaku. Sasa hivi ile haipo, ipo Hananja Compassion Foundation. Kwa hiyo tunapozungumza vijana tunazungumza watu wa kwanza kuumbwa duniani. Mungu hakuumba wazee wala watoto. Aliumba mtu wa kwanza Adamu na Eva vijana. Maana walikuwa hawana mahali pa kunyonya, au sio? Na kipindi cha ujana ndio kipindi ambacho mwanadamu anakumbuka maisha ya ujana. Hawezi kukumbuka utoto na uzee. Tunasema utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Mzee haumwi, viungo vimechoka. Ataenda kliniki ngapi? Kila kitu kimepungua nguvu. Kwa hiyo anatulia, magonjwa mengine anasonga mbele. Kwa hiyo umri wa ujana ni umri wa kipindi cha mpito. Ujana ni kipindi cha mpito kutoka utoto kwenda utu uzima. Hicho kipindi kina changamoto nyingi, kina mabadiliko mengi. Na wakati mwingine tunawalaumu vijana lakini wanakosa majibu ya maswali yao. Vijana ni watu wa maswali. Kuna maswali 39 ujanani yanahitaji majibu. Wakati mwingine kwa nyumba za ibada hakuna majibu, mahali pengine hakuna majibu, wanatafuta majibu ya kwao wenyewe. Kwa hiyo ni kipindi cha mpito, wanakuwa na jazba, wanakuwa na haraka, wanaona wanachelewa, wana hasira, wanapupa, wanajiamini kupita kiasi. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana, kinahitaji maelekezo. Na ujue leo, ndugu mtangazaji, vijana wanaondoka nyumbani mapema. Ile miaka 13 amemaliza darasa 7, ilikuwa ndio kipindi cha maswali, cha kupata majibu kwenye familia. Anaondoka, wanaenda kujilea wenyewe, maendeleo. Wako boarding, hatukatai boarding, lakini kule wanajilea wenyewe sasa. Wote wageni duniani, kijana ni mgeni duniani. Kijana kukosea ni kawaida, mgeni. Mimi nina miaka 60, mwanangu ana miaka 20. Kukosea ni kawaida. Yeye ni mgeni duniani. Kwa hiyo wale wageni wanaishi wenyewe sasa boarding kule. Wanapeana maelekezo. Sasa wageni mkionyeshana njia mnapotea wote juu. Maana unahitaji upate mwenyeji ya kuelekeza. Sasa wanaondoka mapema kwa wazazi, kipindi cha maswali miaka 13, na anarudi nyumbani wakati wa likizo ni kama sasa pale nyumbani mgeni. Anarudi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo watoto wanaanza kuondoka nyumbani kwa muda mrefu, hawako na wazazi tena, wanapata maelekezo nje ya nyumbani. Na bahati mbaya sasa, sio wazazi peke yake wanaharibu watoto. Mtoto alelewi na mzazi tu. Maana kulea ni kujenga na kupanda tabia mpya ndani ya mtu. Jamii imemomonyoka, inauza dawa za kulevya. Vijana ni mtu wa kujaribu kila kitu. Umri wao kujaribu kila kitu. Ukimwona kijana yupo kanisani, mtukuze Mungu. Yaani mshukuru Mungu sana. Hata kama ana mapungufu akiwa yuko kanisani. Wanajaribu kila kitu, wanataka kuonja kila kitu. Jamii imemomonyoka. Mtu mmoja anauza bangi, mko watu 500 wanamtazama. Wala anaharibu watoto wetu wanamtazama. Kwa hiyo vijana wanaingia huko. Malezi shuleni pia. Sasa hivi baadhi ya walimu wengi sio wazazi, ni walezi tu. Wanataka kuona matokeo tu. Hataki kuona anaendeleaje. Kama matokeo mabaya wanamfukuza, sio tabia yake. Kwa hiyo tayari mtoto huyu wa nyumbani anaweza kulelewa vizuri, lakini nje ya nyumbani kwenye jamii na kule ambako anasoma tatizo pia kubwa. Wengine wanaenda vyuo bado wadogo sana, miaka 17. Kule chuoni anasema huyu ni mtu mzima, bado huyu hajawa mtu mzima. Mwanadamu anaisha kukua miaka 25 ndio umri wake wa kukua unaisha. Na umri wa maswali miaka 35 karibu bado anauliza maswali ya maisha. Anajitafuta kama pilot. Anatafuta pa kurendi, pa kutua, anaweza akatua hata kwenye tope ujue. Kwa hiyo ndio umri wa vijana wanapita kwenye changamoto hiyo, wanakosa majibu ya maswali yao kwenye dunia. Lakini pia kuna mmomonyoko wa maadili. Wauza bangi, wauza unga ni watu wazima. Kwa hiyo wakati mwingine tunawalaumu vijana, lakini sisi tuna matatizo. Kwa nyumba za ibada hakuna majibu yao mara nyingi. Kwa wazazi hakuna majibu. Ajira haipo. Wanatembea na maswali. Sasa badala ya jawabu wao wanatafuta jibu. Maana 4 jumlisha 4 jawabu lake 8. Lakini unaweza ukaandika jibu hata 2. Hata kama umekosa kijibu unaandika 2. Kwa hiyo vijana wanatafuta majibu ya maswali yao, wanaingia kwenye bangi, wanaingia kwenye unga, wanaingia kwenye ushoga, wanaingia kwenye kusagana, wanatafuta majibu na faraja za maisha, wanatembea na msongo.
Hakuna majibu ya ajira, hakuna majibu ya kufanikiwa kwao. Wanataka kuoa, hawana fedha, wanaogopa. Wanataka kuolewa, watoto leo wanasoma shule za gharama. Kwa hiyo vijana wa leo wanatembea kwenye ulimwengu wa maswali unaokosa majibu.
Mchungaji, umesema kanisani hakuna majibu. Ni kweli kwamba kanisa halina majibu kwa vijana?
Mara chache sana hatulengi kuwatengeneza vijana kumpenda Mungu. Tunalenga sana kujenga majengo na vitega uchumi, ujue leo. Vitega uchumi. Makanisa kama haya watu wengine hawataki kuja kusali. Wanaona majengo madogo. Kwa mchungaji hapa nilipokuja Karakata, hata ukimwalika mtu mwingine haji. Wanasema naendaje kwenye jengo la namna hii? Kwa hiyo wakati mwingine hatutengenezi vijana kumjua Mungu ndani yao, kumcha Mungu. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Sasa hivi sisi viongozi wengi wa dini baadhi yetu tumelenga kwenye majengo mazuri na makubwa, sio kutengeneza vijana. Ndio maana kizazi kijacho baadaye hutawaona vijana kanisani. Hautengenezi ile kanisa la ndani. Ndio maana nakwambia majibu. Tunavitega uchumi ndio tunajali, na mchungaji mzuri anajenga majengo. Leo kwenye baadhi ya makanisa anajenga majengo mengi, wanasema wenzetu wameendelea, hata kama hali ya kiroho imekufa. Sisi kuna baadhi ya makanisa watu wanakuja kukagua hela, sio kukagua hali ya uinjilisti au hali ya kiroho, ukaguzi wa fedha tu. Yaani wanatumwa watu kukagua hela tu. Habari ya uinjilisti hawana habari tena, watu wanaendeleaje kiroho shauri lao, lakini fedha yao inapatikana. Na kwa hiyo mimi nasema wakati mwingine hakuna majibu kwa tafsiri hiyo kwamba hawatengenezwi huko na hatujali kama wapo kutengeneza kanisa la leo na kanisa la kesho. Tunajali majengo makubwa, sio mbaya majengo makubwa, lakini baada ya miaka mingi tutakosa waumini.
Una wito gani sasa kwa makanisa ya aina hiyo ama wale viongozi?
Sio wote kwamba hawafanyi hiyo nini. Baadhi yetu leo tumeondoka kwenye lengo la kumjenga kijana katika maadili na kutengeneza semina sana za vijana.
Baadhi.
Zipo leo ujue. Utakuta wako uwanja Taifa tu huko au uwanja gani wanacheza cheza tu, hakuna semina ujue. Apatavyo mtu wo yo wanataka yoyo wao. Wao wanataka maisha ya kiroho sio yoyoyo, na majibu yao ya maswali ya maisha kwamba bado yuko Mungu. Semina za vijana saizi sio nyingi sana kuliko semina za watu kufanikiwa kimaisha, semina za watu kuendesha magari makubwa, semina za watu kupokea treni, semina za watu kupokea ndege, ana kiwanja cha ndege. Unapokea gari petrol station, una mafuta utapata wapi? Kuna kisima cha maombi. Kwa hiyo tunataka tutengeneze vijana hawa wamjue Mungu kwanza. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Akimjua Mungu kijana anatulia. Hofu ya Mungu ni muhimu, hata kama anapita kwenye changamoto atajua yuko Mungu. Katika wale vijana wanaokuja kanisani hawafanani na vijana wasiokuja kanisani. Sawa sana mtu aliyesoma amemaliza form 4 amepata 0, lakini hafanani na mtu wa darasa 7. Yule wa form 4 kidogo atakimombo kidogo ataongea Kiingereza, of course in fact ataongea. Kwa hiyo iko tofauti sana kijana kuja kanisani na asiyekuja kanisani. Kwa hiyo tuwahimize sana tuwe na semina kubwa za vijana, watoto na vijana. Hawa wazee wazee kama sisi kweli tunazo sadaka, lakini hatuna unachotengeneza sisi raia wa nchi mbili. Mbinguni wanatuita, duniani wanatutaka. Wakati wote tunaweza kuondoka hapa. Mbinguni tunaitwa, hata wakati wote wanatushangaa kwa nini bado upo duniani. Kuna mtu mmoja sana muombea Hananja afe. Mimi mwenyewe nilishangaa kwa nini nipo duniani. Nikiamka asubuhi najishangaa. Wenzangu wanauliza jamaa haji, anakunywa vidonge tu, kwa nini haji huku? Mnaona? Kwa hiyo tutengeneze vijana na watoto sana. Wakikosa majibu duniani wapate majibu kanisani ya maswali yao ya maisha, kwamba yupo Mungu, hakuna kukata tamaa. Paulo anaandika kwenye Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 12 13, katika yeye tunao ujasiri, wala msikate tamaa kwa dhiki zangu nazopitia, maana nimeitiwa hizo. Yuko jela Filipi, anawatia moyo walio nje. Tukitengeneza kizazi cha namna hakikati tamaa, tunapata majibu ya maswali yao, na majibu ya maswali yao yanapatikana kwenye neno la Mungu. Tutengeneze semina za kutosha kwa vijana. Wakati mwingine vijana wanaoana wala hawajui chochote, wanapewa semina Ijumaa, Jumamosi ndoa. Atawaza hapo kweli? Atasikiliza hayo maneno? Anawaza kiatu hana, gari ya baba mkwe hana, si gari ya mama mkwe hana. Tungewaandaa mapema kule kanisani semina za familia, kwamba ukiwa peke yako duniani ni mkamilifu. Unaweza kula chakula umesimama, unaweza kulala bila kuoga, usipige mswaki maana mdomo wako mwenyewe. Mkiwa wawili tu basi balaa tayari. Wawili mkianza kuwa wawili ukamilifu unaondoka. Sasa mdomo wako unanuka, mara unasemesha nimechoka. Mkiwa wawili, ukiwa peke yako mkamilifu. Kwa hiyo tuwafundishe kwamba mkiishi watu wawili, Mungu akupe akili na majibu ya maswali yako yanarudi kwenye Bible, hayarudi kwenye mitandao. Tuwafundishe familia, tukitengeneza familia vizuri, Tukiwafundisha juu ya kumtegemea Mungu kwenye mazingira magumu ya maisha, tukiwafundisha juu ya kufanya kazi, katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Mithali 14:23, wafanyie kazi kwa bidii atakaa pamoja na wafalme. Nyumba ya maombi unaweza ukapata kifanya kazi kwanza, hiyo inaweza kutokea kama neema, lakini fanya kazi. Kwa hiyo tukiwafundisha hayo, tukatoa majibu ya maswali, kuendelea kumtegemea Mungu, hakuna kukata tamaa. Unaanguka, tubu, simama, songa mbele. Hapo tungetengeneza kizazi ambacho hakikati tamaa na mmomonyoko ungeondoka. Sasa sisi leo, nikiwepo na mimi wachungaji, tunawaza kuambia watu mafanikio tu na majengo tu. Hatutengenezi kizazi cha kanisa la Eklesia, kanisa la watakatifu. Hata kama hakuna kitu chochote katika macho ya damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho kuna tumaini kwamba yupo Mungu mwenye majibu ya maswali yangu. Anasema Daudi kwenye Zaburi ya 118 ule mstari wa 21, na kushukuru Bwana kwa kuwa amenijibu. Haoni kwenye macho ya damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho anaona majibu. Yesu anawaambia wana makutano waketi chini, chakula chenyewe kichache, mikate michache sana. Lakini haangalii mikate, anamwangalia Mungu. Kwenye Marko sura ya 8, watu zaidi ya 30,000, wanawake wengi walikuwa, wanaume 5,000, lakini ana mikate michache, anamwangalia Mungu. Haangalii ile mikate. Tuwafundishe hayo maisha kwa vijana, na hayo yanapatikana kwenye nyumba za ibada. Semina nyingi kwa vijana, makongamano makubwa ya vijana, sio kwenda kucheza cheza tunakurukaruka kwenye viwanja. No. Fedha nyingi za kanisa zitumike kwa ajili ya hiyo, kutoa majibu ya maswali ya vijana. Ujue nyumba za ibada hakuna maswali huyu. Semina ndio zinauliza maswali. Nyumba za ibada January December unafundishwa. Mbinguni kuna milango ya dhahabu, unatakiwa useme amen. Usiulize nani amejenga, nenda chuo kikuu. Hapa imani. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, usiulize kantabuku liko wapi. Kantabuku usiulize hapa, jambo la imani. Utakuuliza nenda chuo kikuu. Sasa kwenye semina ndio vijana watauliza maswali. Vijana January December hajauliza swali, anaona hapa na hapa ni fai hapa. Kwenye semina tujenge kanisa la ndani, baadaye tujenge majengo. Kazi yetu sio vitega uchumi sisi. Kazi yetu sio vitega huduma. Vitega uchumi tuwabariki hawa waumini, wabarikiwa wafanye vitega uchumi, sio tuwatengenezee huduma ndani ya mioyo yao.